Kuja mbele ya vyombo vya habari kutoa malalamiko yetu ya kupinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2024 mjini Tanga kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza inayotufanya tupinge matokeo ya uchaguzi ni kwamba utaratibu mzima wa uchaguzi ulikuwa batili. Kimsingi, kwa mujibu wa katiba yetu ya CHAKUHAWATA toleo la mwaka 2015 pamoja na kanuni yake ya mwaka 2015 imeeleza wazi kuwa uchaguzi wa CHAKUHAWATA utasimamiwa na wasimamizi wa uchaguzi watatu ambao kimsingi wameteuliwa na kamati tendaji taifa. Lakini katika uchaguzi wa CHAKUHAWATA tuliofanya mjini Tanga, hao wasimamizi wa uchaguzi hawakuweza kushirikishwa katika jambo lolote. Kwa tunapinga haya matokeo kwa sababu utaratibu haukusimamiwa na kamati ya uchaguzi, utaratibu wa kupiga kura haukusimamiwa na kamati ya uchaguzi, utaratibu wa kuhesabu kura, utaratibu wa kutangaza matokeo ulisimamiwa na mwenyekiti wa muda wa mkutano mkuu wa CHAKUHAWATA uliofanyika tarehe hiyo badala ya kusimamiwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Vile vile tunapinga haya matokeo kwa sababu aliyetakiwa kutangaza yale matokeo, aliyetakiwa kutangaza, aliyetakiwa kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi alikuwa ni msimamizi wa uchaguzi, badala yake mwenyekiti wa CHAKUHAWATA wa ule mkutano aliyeteuliwa kwa muda ndiye aliyefanya kazi ile, na matokeo ya uchaguzi yalitangazwa na kamishna wa kazi Madam Mwinuka badala ya msimamizi wa uchaguzi. Hii hapa wanakuwa wamekiuka kifungu cha wamekiuka kanuni zetu za uchaguzi ya mwaka 2015 ibara ya 7 kifungu cha 9 kinasema hivi: kamati tendaji ya juu itateua wasimamizi watatu wa uchaguzi na kusimamia uchaguzi. Kwa tunapinga kwa sababu kanuni zilikiukwa.
Wagombea hatukupata nafasi ya kukagua zile ballot paper, karatasi za kupigia kura. Hatukukagua picha zimekaaje. Hatukupewa nafasi hiyo. Tumeshtukia tu nafasi anakabidhiwa msimamizi wa uchaguzi ndani ya ukumbi. Ni ngapi hatujui, idadi tunaambiwa tu, lakini hatukupata nafasi ya kukagua. Kwa hiyo hatujui, yani hatukupata nafasi ya kuwaeleza wapiga kura wetu kwamba unapokwenda kunipigia kura picha yangu na jina langu ni namba fulani. Hatukupata nafasi hiyo. Hatukupata nafasi hiyo. Vile vile uchaguzi ulikuwa ufanyike mjini Kigoma, ambapo ndipo yalipo makao makuu ya CHAKUHAWATA mjini Kigoma. Lakini ikawa kama siri, baadaye inakuja kufumuka kwamba uchaguzi unakwenda kufanyika Tanga. Na wagombea hatukupata nafasi ya kushirikishwa mchakato mzima, mpaka tunapewa taarifa mara ya mwisho, tunaambiwa kwamba tujigharamie kwa gharama zetu, na wakati huo huo umeshtukizwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu chafu ya kufanya kwamba watu baadhi ya wagombea tushindwe, na hivyo imesababisha uchaguzi kuonekana si credible. Tunasubiri ndani ya siku 28 kwa mujibu wa katiba kushughulikia rufaa yetu, na kama haitoshughulikiwa rufaa yetu tutakwenda mahakamani kuitafuta haki yetu.
Kwa hiyo mimi nitajiondoa hiki chama endapo maamuzi waliozungumza viongozi wangu yasipofanyiwa kazi, na hata wenzangu ambao nimekuja nao ninawashauri kama watanisikiliza wafate mawazo yangu ili tusiingie kwenye kupunjwa haki zetu.